Ndugu zangu wapendwa katika Kristu, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Na leo ikiwa Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kutolewa Bikira Maria hekaluni. Ni siku inayoonyesha kwamba Bikira Maria alikuwa chombo kiteule cha Mungu kilichoandaliwa na Mungu tangu kuzaliwa kwake, na wazazi wake walikuwa wacha Mungu waliomwandaa vizuri kiroho. Kwa desturi za kabila la Israeli na kuendana na sheria ya Mungu, sheria ilikuwa ya kuwatolea watoto hekaluni, ilikuwa ni inawatolea, inalazimisha wanaume tena uzao wa kwanza vifungua mimba tu. Wanawake hawakulazimishwa kisheria. Kitendo cha Maria kutolewa hekaluni kinaonyesha pia kwamba wazazi wake walifanya ziada, walifanya zaidi ya kile cha sheria, na hii kwa kweli ilionyesha umuhimu wa Bikira Maria kama chombo kiteule cha Mungu. Hii ndiyo kumbukumbu yetu ya leo ilivyo, na masomo yetu ya leo yanatusaidia vizuri kutafakari kumbukumbu hii. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Zekaria. Hapa tunaona Mungu akionyesha kupitia kwa Nabii Zekaria kwamba Israeli ni chombo kiteule cha Mungu kilichochaguliwa na Mungu kwa kazi yake maalum. Hivyo anaahidi kuwatetea, kupambana na mataifa yaliyowatesa, na lengo la kufanya hivi ni kumfanya Israeli awe mfano kwa mataifa mengine. Yaani mataifa mengine yakitaka kumjua Mungu wa kweli waende Israeli, wakitaka kuona liturujia safi waende Israeli, wakitaka kuona uongozi mzuri waende Israeli. Hivyo lengo lilikuwa ni wote waone, waache uovu na wamgeukie Mungu wa kweli. Mungu anatumia Israeli kama ubao wa kufundishia wengine kwamba unawaona hawa wanapata baraka kwa sababu ya mimi, unaona hawa wanafanikiwa kwa sababu ya mimi, ili wengine waache miungu yao waweze kumwabudu Mungu ambao Waisraeli wanamwabudu, Mungu wa kweli. Hapa tunaona kwamba japokuwa Israeli alikuwa chombo kiteule cha Mungu, alikuwa na wajibu wa kutimiza pia. Alipaswa kuhakikisha anashika sheria za Mungu na kuepuka kuwakwaza wengine, ili awe mfano kwa wengine katika kumjua Mungu. Na Yesu katika somo la Injili leo anapigilia msumari suala hili kwa kusema kwamba heri yule anayelisikia neno la Mungu na kulishika. Huyo ana heri, kwani kwa maisha yake atawaongoza wengi kwa Mungu. Atamfanya Mungu atukuzwe na wengi. Kinachosemwa katika haya masomo ndicho kilichotokea kwa Bikira Maria. Hakuna aliyefanya mapenzi ya Mungu vizuri kama Mama Bikira Maria. Yeye alikuwa chombo kiteule cha Mungu, na kwa sababu hiyo aliamua kutokumwangusha Mungu. Alihakikisha anaishika kweli sheria ya Mungu, na ndio sababu za kutolewa hekaluni, kupelekwa hekaluni na ili kuishika na kuanza kujifunza sheria ya Mungu. Ndugu zangu, kwa utii wa huyu mama, dunia ilipata ukombozi, dunia iliokolewa kutoka katika dhambi ya asili, na sasa tuna mkombozi wetu Yesu Kristo. Shukrani sana kwa utii wa Bikira Maria, shukrani sana kwa wazazi wake. Ndugu zangu, kwetu sisi Wakristo ni sherehe kwetu, ina ujumbe, inabeba ujumbe mzito pia kwetu. Kwa ubatizo wetu nasi tumetolewa hekaluni. Tunapaswa kutambua hili, hivyo ishi kanuni za Kristo. Jua kwamba ukiishi Ukristo wako vyema, unawafanya wengi wamtukuze Mungu, unakuwa chanzo cha wengi kuja kwa Mungu, unasaidia utawala wa Kristo uendelee zaidi. Lakini ukiishi bila kufuata sheria za Mungu, unamsaidia shetani kuendeleza mamlaka yake, unakuwa mjumbe wa shetani, balozi wake, yani unamdidimiza Kristo na kumpandisha shetani na utawala wake. Hivyo tumuone Kristo huruma jamani. Ameshakuja na kufa msalabani. Mateso yote yale aliyoyapata, na bado wewe unazidi kumtukuza shetani na kumuona kama shetani ndiyo mvuvio wako. Niambie, shetani alishawahi kumwaga damu yake hata tone kwa ajili yako ili akuokoe? Niambie ndugu zangu. Hivyo jua kwamba ukikataa kuishi maisha ya Kikristo vizuri, ukiwa unaendelea kutenda dhambi, ukiwa unatazama picha picha mbaya kwenye simu, kwenye kompyuta, laptop, vyovyote vile, Jua kwamba unamsaidia shetani kuendeleza utawala wake. Hivyo siku ya leo tutafakari hizi sheria za Kristo, tusimwachie mwanya shetani. Jitahidi tuamke na tuombe msaada Mama Maria, aendelee kutuombea. Bikira Maria ametokea duniani mara nyingi akiwatetea watoto wa Mungu, akitupa mbinu za kuishi utakatifu. Tuzishike ili tuweze kumuona Mungu. Nikutakie siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.